Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchunguzi wa BBC umebaini ushahidi unaoonyesha dalili kuwa amri ya shambulio la mwezi uliopita dhidi ya waandamanaji nchini Sudan ilitoka juu na kupangwa mapema. Treni iliyobeba maji kwenda kwenye eneo lililoathirika na ukame nchini India imewasili. Uhaba wa samaki katika ziwa Tanganyika nchini Tanzania wahusishwa na kutofuata mila na desturi.
Wame ambao ndio machifu walikuwa wanafanya matambiko, wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kutumia mambo ya asili, na kweli Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa jibu, mboga zilikuwa zinavulika na zinapatikana.
Na kutoka hapa Cairo, wenye vipara washatengwa kando, sasa wenye pembe, timu nne kukutana katika nusu fainali ya AFCON.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. BBC imepata ushahidi unaoonyesha kuwa shambulio la Juni 3 dhidi ya waandamanaji nchini Sudan lilifanywa kwa maagizo kutoka juu na lilikuwa limepangwa kwa muda mrefu kabla ya hapo. Internet sasa imerejeshwa nchini humo, hivyo video zaidi zinaonekana kwenye mitandao. Kitengo cha uchunguzi cha BBC cha Jicho la Afrika au BBC Africa Eye kimeainisha video zaidi ya nyingi tu za simu ya mkononi kama 300 hivi zilizopigwa mjini Khartoum asubuhi ya siku hiyo na kuzichambua taarifa zake kwa kina kuhusu mauaji ambayo watu kadhaa waliuawa. Tunakuonya tu kwamba taarifa hii inafadhaisha kidogo. Zawadi Machibi anasimulia zaidi.
Hii ilikuwa ni Khartoum alfajiri ya Jumatatu Juni 3. Picha hizi za video zilipigwa na waandamanaji wakati huo kuonyesha kiwango cha ghasia.
Hakuna anayeweza kuvumilia kiasi hicho cha ukatili wa kupigwa. Tafadhali tusamehe ikiwa tutakufa. Na hapa kwa Mwenyezi hatutaweza kukimbia tena.
Raia walipigwa risasi za karibu moja kwa moja na watu wenye sare, na walipigwa hata wakati hawajaonyesha ubishi wowote wa kupinga. Wanawake hawakuachwa.
Hapana, hiyo si haki. Huyo ni mama yangu.
Hawa ni wanajeshi wa kikosi cha Rapid Support Forces RSP, kundi la askari wanaowajibika moja kwa moja kwa baraza linaloongoza Sudan. Viongozi wa kijeshi wa Sudan wamekanusha kuwa waliwajibika na madhila hayo, wakilaumu tu ghasia kufanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na maadili. Lakini sasa BBC imezungumza na watu wawili wanaosema ni maafisa wanaotumikia kikosi hiki cha RSF na kukiri kuwa walishiriki katika shambulio. Wote wawili wanadai amri ya kuvunja maandamano ilitolewa kabla ya karibu wiki mbili. Kwa hofu ya athari zitakazojitokeza baadaye, tumeficha utambulisho wao.
Maagizo yalitolewa na Kamanda Jenerali Hemeti. Tulipokea maelekezo tarehe 20. Baada ya hapo, Abdurrahim Dagalo alikutana nasi na kutuambia tukasafishe eneo ambalo waandamanaji waliweka makazi, kwa sababu lazima watu waondoshwe.
Abdurrahim Dagalo ni kaka wa mtu huyu, anafahamika kama Hemeti, ni kiongozi wa kikosi cha RSF. Kwa sasa ni kaimu mkuu wa baraza la kijeshi la Sudan, lakini wengi wanaamini ni mtu mwenye nguvu zaidi nchini. Tulimuuliza Hemeti na uongozi wa jeshi kuhusu tuhuma hizi na hawajatoa majibu yoyote. Taarifa za matukio bado zinajitokeza kutoka kwa manusura kuhusu alichokiona siku hiyo.
Waliwatupa watu kwenye mto. Walirusha miili ya watu mtoni.
Tumepokea video ambazo zinaoanisha ushuhuda huu. Zinaonyesha miili ikitolewa kwenye mto, baadhi ikiwa bado imefungwa matofali ya saruji kwenye miguu. Intaneti sasa imerudi nchini Sudan, kwa hivyo video moja baada ya nyingine za ukatili huu bado zinamiminika. Swali ni kuwa kuna yeyote atakayewajibishwa? Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Sudan unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Sekeseke la Sudan hilo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mgombea aliye na nafasi kubwa zaidi ya kuwa waziri mkuu hapa Uingereza, Boris Johnson, amekiri kuwa baadhi ya matamshi aliyotoa kuhusu balozi wa Uingereza mjini Washington yamechangia kujiuzulu kwa balozi huyo. Kim Darroch amejiuzulu siku ya Jumatano, siku moja baada ya bwana Johnson kushindwa kumuunga mkono moja kwa moja katika mjadala mubashara kupitia televisheni. Waziri wa kazi wa Rais Donald Trump, Alex Acosta, amejiuzulu. Amekuwa chini ya shinikizo kufuatia kukamatwa kwa mfanyabiashara bilionea Jeffrey Epstein kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao wa mabinti wadogo katika ngono. Bwana Acosta alikuwa mwendesha mashtaka wa jimbo la Florida wakati wa kesi moja ya Bwana Epstein walipokubaliana kuhusu kesi inayomhusisha ambapo yalionekana kuwa dhaifu sana. Mahakama moja mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini imemkuta bila hatia mtoto wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Duduzane Zuma. Duduzane, mtoto wa kiume wa Jacob Zuma, alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kuua bila kukusudia kwa kuendesha gari vibaya. Gari la kifahari la Duduzane liligongana na basi dogo mwaka 2014 na kumuua mwanamke mmoja, Phumzile Dube. Akitoa uamuzi wake, hakimu amesema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuonesha kuwa Bwana Zuma alikuwa na hatia ya uzembe. Treni iliyobeba mamilioni ya lita za maji imewasili katika mji wa Chennai ulio kusini mwa India ambao unakabiliwa na ukame mkubwa sana. Maji haya yatasaidia sana mji huo wenye watu milioni 5 kwani mabwawa yake ya maji yamekauka kabisa. Msimu wa mvua ambao ndio tegemeo la mji huo haukuwa na mvua za kutosha. Wanamazingira wanalaumu mabadiliko ya tabia nchi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Wanapigania kila tone ya maji, hawana maji na pia hawezi tena kustahimili. Hali hii imekuwa ndo kama ibada hasa. Maji ya humu ndani ya malori ndiyo yanatumika na sio mifereji. Hata hivyo, huu ni mji wa Chennai, mji mkubwa na tajiri nchini India. Balamathi anatuambia wanaturuhusu mapipa 5 tu ya maji kila siku. Tulipokwenda nyumbani kwake, anatuonea yake anavyotaabika.
இந்த 4 bucket தான்.
Tunatumia maji haya kwa kunywa, kupikia, kukoga na kufulia pia. Ni shida tu.
இவ்வளவுத்துக்கும் இது தண்ணி.
Na zaidi ni kwamba kumekuwa na joto kubwa la kupita kiasi nchini India. Katika nyumba nyingine, Gauri, mama mwenye watoto wawili, anasema alikuwa akichukulia maji kama ni kitu cha kawaida tu.
தண்ணி தான் வந்து இப்போதைக்கு எங்களுக்கு கடவுள், சாப்பிட்ற சாப்பாடு, தங்கம், நகை எல்லாமே சொல்கிறாங்கல்ல, வேறு என்ன பண்ணுறது?
Anatuambia maji yana thamani zaidi kuliko hata chakula na dhahabu. Mungu lazima atuteremshie mvua.
கடவுள் செயல் எங்களுக்கு ஒன்றுமே. மழை வந்தால் கடவுள் புண்ணியத்தில் நாங்கள் நல்லா இருக்கோம்.
Hicho ndio kitu tunachokitaka. Angalia hali ilivyo. Ardhi ni kavu sana. Picha hii ya satelaiti inatuonyesha jinsi ziwa Porur ulivyokauka kabisa kutokana na uhaba wa msimu wa mvua. Yaani mabwawa yote ya mji huu yamekauka. Huu umekuwa kama ni kidimbwi tu. Wanaharakati wa mazingira wanalaumu mabadiliko ya tabia nchi kwa uhaba wa mvua na ukame, lakini pia wanaonya kuhusu kupungua kwa maziwa na madimbwi vinavyohifadhi maji.
Taking over these water bodies to build commercial and residential properties has definitely had its impact with regards to how much water can we conserve and how much water is there for the population that is dependent on.
Kuchukua maeneo ya maji na kutumia kwa kujenga maeneo ya biashara na majumba ya kuishi watu kumeleta athari zake kuhusu maji tunayoweza kuyahifadhi na kiwango cha maji wanayoyategemea watu.
Inakisiwa kwamba ifikapo mwaka 2025, nusu ya watu duniani wataishi katika maeneo ambayo yatakuwa na uhaba wa maji. Wakati hali hii ya Chennai ikiendelea, mamilioni yanahitaji malori haya ya maji. Familia zinaomba Mungu ajalie mvua. Wanaharakati wa mazingira wanaonya kwamba sisi wenyewe ndio tuliosababisha hali hii. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Uchunguzi wa BBC umeona dalili zinazoonyesha mashambulio dhidi ya waandamanaji yalipangwa na kuidhinishwa na viongozi mapema. Kitengo cha uchunguzi cha BBC kimetathmini zaidi ya video 300 zilizopigwa mjini Khartoum siku hiyo zilizofanya uovu huo. Afueni kwa wakazi wa mji wa Chennai kusini mwa India baada ya treni iliyobeba mamilioni ya lita ya maji kufika eneo hilo na kusaidia watu na makali ya kiangazi. Mji huo una wakazi milioni 5.
Naam, habari za michezo sasa tutakwenda kwake Dayo Yusuf. Dayo Yusuf, nakuja Cairo kesho, kwa hiyo jitahidi uje kunipokea airport, lakini kwa sasa pokea haya matangazo kutoka London.
Na unakaribishwa sana Salim, tutakuwa tunakusubiri. Leo jijini Cairo, timu nne zilizosalia katika shindano la AFCON ziko mapumzikoni kabla ya kuchuana siku ya Jumapili katika nusu fainali ya shindano hili. Ni nchi mbili kutoka kaskazini mwa Afrika zilizojikatia tikiti ya nusu fainali na mbili kutoka Afrika ya Magharibi. Timu ya kwanza kushuka dimbani zitakuwa baina ya Senegal na Tunisia, na mechi hiyo itaanza saa 1 saa za Afrika Mashariki. Tunisia imefikia katika nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2004. Tunisia ilikuwa imetoka draw katika mechi nne za awali zilizocheza kabla ya kushinda Ghana katika raundi ya mwondoano kupitia penalti. Senegal ambao wamefunga timu zote za Afrika Mashariki hawajawahi kutwaa ubingwa wa AFCON. Mwaka 2002 walimaliza katika nafasi ya pili. Timu hizi mbili zimekutana mara 20 kwa jumla, huku Simba wa Teranga wakishinda mechi 4 kati ya hizo na kutoka draw mara 8. Na mechi ya pili ya nusu fainali itakuwa kati ya Super Eagles na Mbweha wa Jangwani watakaoshuka dimbani Cairo katika uwanja wa kimataifa wa Cairo saa 4 za usiku saa za Afrika Mashariki. Algeria ambayo inatafuta ushindi wa kwanza wa kombe hilo tangu mwaka wa 1990 ilijikatia tikiti baada ya kuilaza Ivory Coast katika mechi kali kabisa hapo 4-3 kupitia mikwaju ya penalti.
Tunajivunia sana ushindi huu dhidi ya timu iliyobobea, lakini safari haijaisha, kwani hatujashinda kombe na tunataka kuendeleza bidii hii hadi pale tutakapopata ubingwa. Tuna siku 3 za kujiandaa na kupumzika.
On va essayer d'aller le plus loin possible.
Tutajaribu kufika fainali.
On a prouvé pendant les matchs de poule et pendant les matchs de qualification que voilà, on a notre mot à dire et voilà, on a de grands joueurs et on va rester concentré.
Tumethibitisha katika hatua za makundi na hata muondoano kuwa tunataka kuwa washindi. Tuna wachezaji wazuri sana na tutaendelea kumakinika.
Il faut vite récupérer. On a un match important dans 3.
Na mkumbuka kwamba timu hizi mbili zimekutana mara 6 huku Nigeria ikiwavaa Algeria kwa kushinda mara 5 kati ya hizo na draw moja. Nigeria kwa upande wao wametoa ubingwa wa AFCON mara 3 katika miaka ya 80, mwaka wa 94 na vilevile mwaka wa 2013.
I think we played against them for the World Cup qualifiers as well, so I think we know the team somewhat.
Tulicheza dhidi yao katika mechi ya kufuzu kombe la dunia, kwa hiyo tunajua mchezo wao kwa kiasi fulani.
Of course, in my opinion, they're the best team in the tournament, so it's going to be a very difficult game.
Kwa maoni yangu ni timu bora zaidi katika michuano hii. Bila shaka itakuwa mchezo mgumu sana, lakini sisi hupata matokeo mazuri wakati sisi huonekana kama timu ya wanyonge katika mashindano makubwa kama haya.
But somehow I think we do well whenever we're the underdog in the tournament or we play a big game. So yeah, like me and a lot of players here, we want to prove something, and you have to beat the best teams to try and win the tournament.
Mimi na wenzangu tunataka kuthibitisha kwamba sisi ni timu bora zaidi.
So.
Naam, na kuangalia basi kwa undani hapa, maanake itakuwa ni wikendi ya kukata na shoka kabisa. Uli, karibu sana.
Asante sana.
Naam, wewe unatizama vipi? Na kwanza tukianza na mechi kali kabisa Senegal na Tunisia, unaona wako vipi hizi timu mbili?
Kwa kweli hii itakuwa mechi ngumu sana. Tunajua kwamba kwa upande wa Senegal, katika karatasi Senegal wana kikosi bora kabisa katika mashindano haya ya AFCON, lakini hawapo katika hali nzuri sana ya kimpira. Katika mechi iliyopita dhidi ya Benin walipata tabu kutengeneza nafasi za kufunga magoli, na nafikiri shida kubwa ya Senegal ni kwamba hapa Cairo kuna washabiki wengi sana kutoka Tunisia, nao wa Misri pia wanaishabikia timu ya Tunisia kwa sababu baadhi ya wachezaji wanacheza katika ligi kuu ya Misri kama El Sasi. Na juzi niliongea na mshabiki mmoja wa Zamalek na aliniambia kwamba washabiki wengi wa Zamalek wataenda uwanjani kumshabikia mchezaji wao ambaye anacheza Tunisia. Kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Tunisia wenyewe unaona vipi? Maanake ndio wanaonekana kidogo kwa mtazamo wako kwamba kidogo wako na ile bahati juu ya Senegal, lakini safari yao kufika hapa imekuwa bahati nasibu tu,
Si bahati, lakini hawajashinda mechi ndio katika hatua ya kwanza.
hawajashinda mechi.
Kwa kweli mimi nilitegemea kwamba watafanya vizuri zaidi kwa kuwa haikuwa kundi ngumu sana, walikuwa na Angola na Mali lakini unajua sasa jana waliweza kuwafunga Madagascar magoli 3-0. Tukumbuke kwamba Madagascar wana ngome imara, ni timu yenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira wa kujihami. Kwa hiyo kuwafunga Madagascar magoli 3 si jambo ndogo.
Kwa hivyo ishara ya mechi yao na Madagascar huenda ikawa ndio ishara ya kuonyesha kwamba itakuwa mambo yatakuwa makali zaidi.
Makali zaidi ndio.
Mimi kuna kitu naita dabi ya Algeria, yani kutakuwa na Algeria na Nigeria. Sijui hiyo dabi unaitazama vipi?
Hii ndio itakuwa mechi kali Zaidi nafikiri kwa sababu Nigeria katika mechi iliyopita walicheza vizuri sana dhidi ya South Africa, lakini kwa mtazamo wangu Algeria imekuwa timu bora zaidi katika mashindano haya mpaka sasa. Nguvu kubwa ya Algeria ni kwamba hawana tu mchezaji mmoja tegemeo. Sawa, Riyad Mahrez ni kati ya wachezaji bora kabisa barani Afrika hivi sasa, lakini hata ukimtoa Mahrez kuna wachezaji wengi wenye uwezo wa kufunga magoli. Jana wachezaji na mabeki wa Ivory Coast waliweza kumkaba Mahrez kwa muda mwingi, lakini bado tulimwona kwamba Feghouli aliweza kufunga goli, Belaili yupo katika hali nzuri ya kimpira. Kwa hiyo bila shaka
mechi yao mimi nilivyotizama, Algeria kidogo wanaonekana hamaki zinawashika sana uwanjani. Sijui kama unaona wanaweza kujituliza na kucheza mechi ambayo imetulia au itakuwa vipi? Hasira zao wanaweza kuweka kando?
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu pia kwa sababu wana washabiki wengi hapa Cairo na wanajua kwamba hii ni nafasi yao kubwa kabisa kushinda michuano ya AFCON. Wana kizazi cha dhahabu, wachezaji kama Mahrez pamoja na Baghdad Boudjah, Belaili na Osman ambaye yupo katika benchi la ufundi lakini amefunga magoli matatu. Kwa hiyo ni kikosi kizuri sana.
Muda wetu umekamilika hapo kuzungumza nawe, lakini baadaye tutakuja labda katika mechi baada washakutana. Japokuwa Misri imekuwa wenyeji aliyesifiwa katika michuano hii inatokana na maandalizi, viwanja vilikuwa muro kabisa, lakini watu wametaka kujua kina dada, je, wako vipi katika soka hapa Misri? Tumekwenda kukutana na baadhi yao.
Mimi ni Amira Said Saleh kutoka Aswan, nina miaka 23.
Jina langu ni Sheruk Sayed, ninatoka Cairo.
Nami ni Khadija Said Saleh mwenye miaka 20 kutoka Aswan.
Taaluma mliochagua imewaathiri vipi?
Imenifanya kuwa na ujasiri mingi.
Imenisaidia kuendeleza nafsi yangu.
Imenisaidia kujitegemea zaidi na kunipa uwezo wa kuchukua maamuzi binafsi.
Je, nini mlichosikia cha kusikitisha kutokana na taaluma hii?
Kuitwa mume.
Kuitwa msichana wa kiume.
Kuwa nina maumbile ya kiume.
Na jambo zuri?
Kapteni wa Misri.
Msichana wa kitaaluma.
Binti wa mchezaji. Mimi ni mwamuzi wa kwanza kutoka Upper Egypt, naamua mechi za wanawake na wanaume.
Ligi ya Misri ya soka haina haja nasi kama ilivyo kwa wanaume. Hawafikiri kuna matumaini kwa wanawake tofauti na wanaume.
Tumeelezewa na wakufunzi katika vilabu mbalimbali kwamba hawapokei msaada wowote, hakuna anayejali.
Tulichotaka kufanya ni kuunganisha tena timu ya taifa ya wanawake. Imekuwa miaka miwili tangu tulipokutana.
Kama wachezaji wa kike hatujapata haki zetu, inasikitisha mno. Kila ninapotaka kufanya kitu nahisi jitihada zangu zitaambulia patupu.
Kuvaa kaptula ni suala kubwa ninakoishi. Ni vigumu sana kuvaa suruali fupi. Msichana anawezaje kuvaa kaptula mitaani? Inanisumbua sana kibinafsi.
Nani kati yenu angependa kusakata soka ya kulipwa nje ya nchi?
Sisi sote, bila shaka, sisi sote.
Kina dada hao wanaosakata soka hapa Misri. Na basi kufikia hapa tunaachia matangazo ya AFCON tukisubiri Jumapili mambo yatakuwa vipi. Kwako Salim.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Tukiangalia taarifa nyingine ni kwamba nchini Tanzania uvuvi hunufaisha zaidi ya watu milioni 4 huku wakazi wa mkoa wa Kigoma magharibi mwa nchi hiyo wakitegemea kama shughuli kuu inayoendesha maisha yao kiuchumi. Hata hivyo, shughuli hiyo katika eneo hilo kwa sasa inaenda kombo kutokana na uhaba wa samaki kwenye ziwa Tanganyika, huku baadhi ya wavuvi wakiamini kuachwa kwa mila na desturi ni moja ya sababu inayosababisha uhaba wa samaki. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Jitihada ni kubwa, mavuno madogo. Wanawake hawa wamefika hapa asubuhi na mapema kuchuuza samaki, lakini upatikanaji ni adimu. Miezi kadhaa iliyopita wavuvi walikuwa wakipata zaidi ya ndoo 20, lakini kwa sasa mambo ni tofauti.
Ni baadhi ya wavuvi wakiwa katika harakati za kuvua samaki katika ziwa hili la Tanganyika. Hili ndio ziwa pekee ambako samaki aina ya migebuka anapatikana, lakini kwa msimu huu mavuno ni madogo. Baadhi ya wavuvi wameachana na kazi hii na kuingia kwenye kilimo, huku wengine wanaona kuzipa kisogo mila na desturi ndio huchangia uhaba wa samaki katika ziwa hili.
Na tukienda maji kwetu tunaweza kuchukua hata muhula mzima wa mwaka mzima tunavua wadagaa na samaki wakubwa wakubwa. Kwa hivyo wale wazee wetu waliokuwepo, basi wale walishatoweka toweka, wengine wamebaki ni vijana vijana ambao hizo shughuli sasa hawezi kuzifanya.
Wazee wa kimila wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wananyooshea vidole teknolojia kama chanzo cha vijana wengi kuachana na mila na desturi.
Wame ambao ndio machifu walikuwa wanafanya matambiko, wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kutumia mambo ya asili, na kweli Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa jibu, mboga zilikuwa zinavulika na zinapatikana.
Lini katika usingizi wako?
Hili sio kanisa wala kusanyiko la mahubiri.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Ni jitihada za mvuvi huyu anaelimisha wavuvi wenzake wanaoamini mila ndio husababisha kushindwa kupatikana kwa mavuno ya samaki.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Wale wanaoendekeza mila wanaamini kuwa bila mila hawezi kupata, ila sisi ambao hatuamini mila tunaamini kwamba Mungu anatoa kulingana na jinsi anavyoona kwamba awalisheje wanadamu. Kwa mila wanakula, kwa sisi ambao hatufuati mila tunakula na tunaishi.
Mamlaka za serikali zinazohusika na uvuvi katika ziwa hili zinasema uhaba wa samaki kwa msimu huu sio jambo la kiimani.
Kiuhalisia ni kwamba katika ziwa Tanganyika tuna season kama tatu za uvuvi. Tuna kipindi ambacho ni poor season, very very poor season, ambayo ndo sasa hii ambayo tuliopo sasa hivi, ambayo mara nyingi inaanzia kuanzia Mei mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7.
Imani potofu na dhana duni za uvuvi ni miongoni mwa sababu zinazotajwa kurudisha nyuma sekta ya uvuvi nchini Tanzania. Jitihada zaidi zinahitajika kuifanya sekta hii kunufaisha jamii na kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Humphrey Mgonja, BBC, Kigoma.
Watanzania wanapaita mwisho wa reli Kigoma huko. Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya TV yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo yetu ya radio. Vile vile tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Twitter, hali kadhalika tuko kwenye Instagram. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa nchini Sudan, shirika la BBC limepata ushahidi unaoonyesha kuwa shambulio la Juni 3 dhidi ya waandamanaji nchini humo lilifanywa kwa maagizo kutoka kwa ngazi ya juu na ilikuwa imepangwa kabla. Na treni iliyobeba mamilioni ya lita za maji imewasili mjini Chennai kukabiliana na ukame mkubwa katika eneo hilo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa kwa matangazo mengine, lakini kwa matangazo ya radio tutakuwa tukikuletea nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Mimi ni Salim Kikeke na kutakia weekend njema, usiku mwema. Alamsik.